Naam, kuna hofu kwamba wahudumu wa afya hasa wale wa kutumia dawa za kupunguza maumivu wakati wa upasuaji wameanza kutumia dawa zisizokuwa za wagonjwa kama uraibu wa dawa za kulevya. Baadhi ya dawa hizo pia hutumika katika maeneo ya burudani kuwaleza ama kuwalewaza wateja na kuwaibia. Kufikia sasa wahudumu 6 wameaga dunia. Tobias Chanji anaripoti akiwa kaunti ya Kilifi.
Cheruiyot, bado keti chini.
Muungano wa kitaifa wa wahudumu wa afya, haswa wale wa kutumia dawa za kupunguza maumivu wakati wa upasuaji, wameitaka serikali kuingilia kati katika utatuzi wa uraibu wa dawa za maumivu miongoni mwa wahudumu wa afya.
And as an association, we are looking for a way forward so that we are able to reduce this menace and maybe help our colleagues who are struggling, and they are be able to go to the rehabilitation and they are able to come back and give the services to the community.
Wakihutubia kongamano la kisayansi la 13 katika hoteli moja huko Kilifi, mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huo Ruth Muiruri amesema kuwa wahudumu 6 wameshafariki hadi kufikia sasa, huku takwimu zikionyesha kwamba 4 wamelazwa. Ni uraibu ambao pia umesambaa kwa umma, huku visa vya kuwekea wateja dawa hizi maarufu mchele kwenye vinywaji vikizidi.
That's why we are seeing it's a crisis, because when you lose one that has been trained and is working, then it makes our association drop even in numbers. And also the community are not able to get the services.
Drug abuse has become a problem, and it's because we are really accessible to the drugs, because of the drugs that we use to make patients sleep in theaters, and they become pain-free.
Muungano huo sasa unaomba usaidizi wa NACADA na taasisi zingine kukomesha janga hili.
And even now we are reaching out to NACADA through the chairperson, and we hope going forward we are going to have a better nation who are able to provide quality and safe anesthesia from anesthetists who are going to be drug-free abuse.
This is in line with our vision. So our vision is to safeguard the health and wealth of all. So that safeguarding is this is what they really do very well. And we've come in to provide professional indemnity.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Kwingineko ni kwamba kuondolewa kwa fedha